Tunapotaka miujiza ifanyike, tusihitaji miujiza, ila tuhitaji kumwona Yesu. Katika Yohana 12:20 anasema Wayunani kadha wa kadha walikwenda wakasema tunataka kumwona Yesu. Unajua mwenyewe niliokoka, sikuwahi kujua uzito wa baada ya kuokoka kutaka kumwona Yesu. Unaona wapendwa, hivi ni wazinzi, wapendwa wengi ni waongo, wapendwa wengi wana ujanja. Kwa nilikuwa naimba nafanya ujanja mwingi, tunatoa kwenye kwaya namsindikiza. Mimi nilikuwa sina magirlfriend, ila namsindikiza mwenzangu anaenda na girlfriend wake. Nikasema no. Kuna siku nilisema nataka kumwona Yesu, watu waishangaa nimepotea siku, wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne nikatoa, nimekonda kweli, lakini nilikuwa mnene ndani, nimekonda nje, mnene ndani. Ukisoma Wakorintho wa pili 4:16 anasema kwa hiyo hatulegei, ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani wafanywa upya. Na ndio muda huu ambao watu wanapotaka kumwona Yesu wanaacha kutaka kuyaona yanayoonekana. Anasema tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Mtu anayefanya miujiza lazima aishi kwenye ulimwengu wa kutarajia visivyoonekana. Gari halionekani sasa, ila utaliona baadaye. Mke mzuri haonekani sasa, ila utamwona baadaye. Huduma kubwa haionekani sasa, ila utaiona baadaye. Umenielewa ninachosema? Mtu anaenda kufanya miujiza anatarajia, anaona yasiyoonekana. Huwezi ukamwona Yesu kama utaendelea kuona matatizo yako. Huwezi ukamwona Yesu kama utaendelea kuona unaendelea kukata tamaa. Lazima vingine ukatae kuviona kwa jina la Yesu. Anza kumwona yeye ambaye anayataja yasiyokuwako kana kwamba yapo.